بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ترودية حديث التاتو، حديث حذيفة رضي الله عنه عن ثعلبة بن زهدم قال: كنا مع سعيد بن العاص بطبرستان فقال: أيكم صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف. Tulikuwa na Said ibn al-As huko Tabaristan, akasema nani katika nyinyi aliyesali na Mtume sallallahu alaihi wasallam sala hii ya khaufu ya vitani? Faqala Hudhaifa: ana. Faqama Hudhaifatu fasaffa an-nasa khalfahu saffaini. Hudhaifa akasimama akawapanga watu safu mbili, saffan khalfahu wa saffan muwazi al-adui, safu moja nyuma yake na safu moja yenye kuelekea maadui. Fasalla billadhi khalfahu rak'a, akasali na ile safu iliyo nyuma yake rakaa moja. Thumma nsarafa haulai ila makani haula, kisha wakaondoka hawa kwenda mahali pa wale wengine. Wajaa ulaika, wakaja wale. Fasalla bihim rak'a, akawasalisha rakaa moja. Wala yaqdhu, na hawakulipiza rakaa nyingine. Alhadith rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i wal lafdhu lahu wa isnaduhuma sahih. Wa mithluhu hadithu Ibn Abbas, na ni mfano wake hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam salla bidhi Qarad wasaffa an-nasa khalfahu saffain. Mtume sallam aliswali hapo Dhi Qarad, jina la mahali, akawapangisha watu safu nyuma yake safu mbili, saffan khalfahu wa saffan muwazi al-adui, safu moja nyuma yake na safu nyingine yenye kuwaelekea maadui. Fasalla billadhina khalfahu rak'ah, akasali na wale walio nyuma yake rakaa moja. Thumma nsarafa haulai ila makani haula, kisha wakaondoka hawa kwenda mahali pa wale. Wajaa ulaika, wakaja wale. Fasalla bihim rak'a, pia akasali nao rakaa moja. Wala yaqdhu, na hawakulipiza rakaa nyingine. Rawahu an-Nasai biisnadin sahih. Hadithi hizi mbili zinathibitisha sunna ya kusali rakaa moja peke yake katika salatul khawf, sala ya kuogopa kukiwa na vita. Pia sunna hii ipo ya kusali rakaa moja peke yake na kila kundi katika makundi haya mawili. Tumefahamu hadithi ya 4 na ya 5 tumeisoma, si ndio? Wala ننتقل إلى السادس. الحديث السادس عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف. Yupokewa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema nilishuhudia, nilihudhuria na Mtume sallam sala hii ya kuogopa. Fasaffana saffaini, akatupanga Mtume safu mbili. Safun khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal aduu bainana wa baina alqibla, safu moja ikawa nyuma ya Mtume wa Allah sallam na maadui wako baina yetu na baina ya qibla. Safu mbili amezipanga nyuma ya Mtume kuna safu mbili na maada yao. Fakabbiyu sallallahu alaihi wasallam wa kabbarna jamia, Mtume akaleta takbiratul ihram na wao masahaba wote nao wasema tukaleta takbiratul ihram. Thumma raka'a wa raka'na jami'an, kisha Mtume akarukuu na sisi tukarukuu sote safu mbili. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i wa rafa'na jami'an, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua kichwa chake katika rukuu na sisi sote tukainua vichwa vyetu. Thumma nhadara bisujudi wasafu alladhi yalihi, kisha Mtume akashuka kwa ajili ya kusujudu na ile safu inayomfuatia, ile safu ya mwanzo nyuma yake. Mtume aliposujudu na safu ile ya mwanzo naye ikasujudu naye.
Waqama as-saffu al-muakhiru fi nahri al-adui, ile safu ya nyuma ikapanga safu upande wa maadui, yani pale pale, lakini wanaoelekea maadui, hawakusujudu. Sawa, eh? Hawakusujudu kwa nini? Kwa sababu ya kuwalinda hao wanaosujudu. Falamma qadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-sujuda, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kusujudu, waqama as-safu alladhi yalihi, na ikainuka ile safu inayomfuatia, inhadara as-safu al-muakhiru bis-sujud, pale ndio ikashuka ile safu ya nyuma kwa kusujudu, waqamu, na wale wengine wakasimama. Umeelewa hapa? Baada ya kuinuka wale wengine katika kusujudu, hao wengine ndio wao wakaenda kusujudu, hao wakawa wamesimama wanaoangalia maadui kwa kuwalinda wenzao nao. Thumma taqaddama as-saffu al-muakhir wa ta'akhkhara as-saffu al-muqaddam, kisha ikachelewa, ikatangulia ile safu ya nyuma na ikaja nyuma ile safu ya mbele. Safu ya nyuma ikaenda mbele, safu ya mbele ikaja nyuma. Thumma raka'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa raka'na jami'an, kisha Mtume sallam akarukuu na sisi tukarukuu sote, rakaa ya pili, rakaa ya pili. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i wa rafa'na jami'an, kisha Mtume akainua kichwa chake katika rukuu na sisi sote tukainua vichwa vyetu. Thumma nhadara bisujudi was-saffu alladhi yalihi alladhi kana muakhiran fi ar-rak'ati al-ula, kisha Mtume akashuka kwa ajili ya kusujudu na ile safu inayomfuatia hii iliyokuwa nyuma katika rakaa ya mwanzo. Sawa? Hii safu iliyokuwa nyuma imekwenda mbele ikasujudu na Mtume sallam. Pale hawakusujudu rakaa hii, si ndio? Sasa hivi ndio wanasujudu. Waqama as-safu al-muakhiru fi nuhuri al-adui, ile safu iliyosimama ikawa imesimama kwa ya nyuma ile katika upande wa maadui, wanawaangalia maadui na kuwalinda wenzao. Falamma qadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-sujuda was-saffu alladhi yalihi, Mtume sallam alipomaliza kusujudu na ile safu inayomfuatia, inhadara as-saffu al-muakharu bis-sujud, ikashuka nao hii safu ya nyuma kwa kusujudu. Fasajadu, na wao wakasujudu. Thumma sallama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa sallamna jamia, kisha Mtume sallam akatoa salamu na tukatoa salamu sote. Umeelewa hii? Asabi, hadithi ya saba, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال فرض الله الصلاة على لسان نبيكم صلى الله عليه وسلم في الحضر 4 وفي السفر ركعتين وفي الخوف ركعة، رواه مسلم. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha sala kupitia ulimi wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam mjini raka 4, wa fi safar, na safarini raka 2, wa fil khawfi, na katika hali ya kuogopa rak'atan, rakaa moja. Sawa eh? Kwa hii inathibitisha zile hadithi mbili zilizopita kwamba ipo pia sunna ya rakaa moja katika sala hii ya kuogopa vitani au kumetokea janga lolote. Wa salatu al-khawfi tuf'alu fil hadari was-safar, sala hii ya kuogopa inasaliwa mjini na safarini, inasaliwa mjini na safarini. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari wa salatu al-khawfi fi al-hadari qala biha ash-Shafi'i wal-jumhur idha hasala al-khawf. Asema al-Hafidh Ibn Hajar, sala hii ya kuogopa mjini ameielezea al-Imamu Shafi'i na kundi kubwa la maulama, ikipatikana hiyo hofu, kuogopa, ikiwa kuna kuogopa, kuna jambo lolote ambalo linasababisha Waislamu wasisali sala zao kamili, yajuzu kusali sala hiyo. Wa an Malikin takhtassu bisafar, imepokewa kwa Imam Malik anasema hii sala hii inahusu safari peke yake, lakini walhujjatu liljumhur, hoja na dalili iko kwa wana wa maulama wengi wanaosema kwamba sala hii pia inasaliwa mjini, sio lazima safarini. Ikitokea jambo lolote la dharura, watu wanasali salatul khawf hata mjini. Walhujjatu liljumhur, hoja na dalili iko kwa kundi kubwa la maulama.
Qawluhu ta'ala wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, mpaka mwisho wa aya hii. Kwa hiyo aya inathibitisha kwamba mjini pia inasaliwa. Falam yuqayyad dhalika bisafar, halikufungwa hilo kwa safari. Sala ya kuogopa haikufungwa kwa safari, aya imeachilia. Wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakun ta'ifatun minhum ma'ak, ukiwa nao ukasimamishia sala hiyo. Hapa sala ni sala hiyo ya khauf, sala ya kuogopa. Kwa sala ya kuogopa pia inasaliwa mjini likitokea jambo hilo la kuogopa. Aadhana Allahu wa iyyakum min alkhawf. Qawluhu wa idha ishtadda alkhawfu sallu rijalan wa rukbana, hofu ikizidi watasali hali ya kutembea kwa miguu na hali ya kupanda vipando vyao. Mustaqbili alqibla, hali ya kuelekea qibla, wa ghaira mustaqbiliha, na bila kuelekea qibla. Katika hali zote hizi watasali. Katika hali zote hizi yajuzu kusali sala hiyo. Wengine wamepanda, wengine wanatembea kwa miguu, wameelekea qibla, bila kuelekea qibla, almuhimu wasali. Liqaulihi ta'ala fa in khiftum farijalan au rukbana, mkiogopa basi ni kwa kwenda kwa miguu na hali ya kupanda, salini tu. Yumiuna imaan biqadri taqa, wataashiria kwa kuashiria kwa kiasi cha uwezo wao. Sala inakuwa ni kwa kuashiria hapo, sababu mtu anatembea huku anasali, kwa inakuwa ni kuashiria hapa na rukuu, hapa na sujudu. Ni wakati wa hofu, kila mmoja anakimbia. Sasa watasali vyovyote itakavyowezekana. Yumiuna imaan, wataashiria kuashiria biqadri taqa, kwa kiasi cha uwezo wa kila mtu. Wayakunu sujudu akhfadha min arrukuu, inakuwa kule kusujudu ni chini zaidi kuliko kurukuu. Kurukuu ni hapa, kusujudu chini zaidi, huku atembea au katika mnyama wake, katika gari yake. Almuhimu lazima kusali. Wayakunu sujudu akhfadha min arruku'i, itakuwa kusujudu ni chini zaidi kuliko kurukuu. Wala tajuzu jamaa idha lam tumkin almutabaa, haitawezekana jamaa isipowezekana kufuata. Haitajuzu jamaa kama maamuma hawataweza kumfuata imamu, kila mmoja atasali peke yake, haitajuzu jamaa hapo. Idha lam tumkin almutabaa, isipowezekana kumfuata imamu haitajuzu jamaa, kila mmoja asali peke yake na kila mmoja sala yake ni sahiha kwa sababu ya dharura hiyo ya kuogopa. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, la yajuzu ta'khiru salati an waqtiha, haijuzu, haifai kuchelewesha sala na wakati wake, haifai. Fa idha kana khawfun wa amkana adauha sulliyat bi ayi sifatin min as-sifati thabita an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kuna kuogopa na ikawezekana kuitekeleza sala hiyo, kuisali, sulliyat bi ayi sifatin min as-sifati thabita, itasaliwa sala hiyo kwa namna yoyote, sampuli yoyote iliyokuja katika sifa hizo zilizothubutu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sifa yoyote katika sifa hizo zilizothubutu yoyote inasaliwa. Almuhimu isicheleweshe swala mpaka wakati umetoka watu hawajasali. Wa inishtadda alkhawfu, hofu ikizidi, kuogopa kukizidi, walam yumkin adauha jamaa, na haikuwezekana kuswaliwa jamaa swala hiyo ya faradhi, sallau rijalan au rukbana, watasali hali ya kutembea kwa mguu au hali ya kupanda vipando vyao, kwa hali yoyote, kama alivyosema hapo nyuma, hali ya kuelekea qibla, bila kuelekea qibla. Liqauli llahi azza wa jalla fa in khiftum farijalan au rukbana, mkiogopa basi salini hali ya kutembea kwa miguu au hali ya kupanda. Walima fi sahihi al-Bukhari an Malik an Nafi' an Ibn Umar wa fihi ba'da wasfi salati al-khawf, katika hadithi hiyo baada ya kuisifu sala ya khauf, baada ya kuitaja na kuielezea sala hii ya kuogopa, qala fa in kana khawfun huwa ashadda min dhalik sallu rijalan qiyaman ala aqdamihim au rukbana. Ikiwa hofu imezidi hivyo, watasali hali ya kwenda kwa miguu, hali ya kusimama juu ya miguu yao, au rukbanan, au hali ya kupanda, mustaqbili alqibla, hali ya kuelekea qibla, au ghaira mustaqbiliha, au bila kuelekea qibla. Hii ni ikiwa hofu imezidi, watu hawawezi kusali jamaa, watasali vyovyote, kila mmoja peke yake, vyovyote itakavyomwezekania. Qala Malikun qala Nafi' la ara Abdullah ibn Umara dhakara dhalika illa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Simuoni, sioni huyu Abdullah ibn Umar kutaja hilo isipokuwa kutokana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La ara Abdullah ibn Umar dhakara dhalika illa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ina maana hakulitaja hilo kwa hawa zake au kwa ijtihadi yake, ni kwamba amepokea kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu salati aljumaa, huu ni mlango wa salatu aljumaa. Qawluhu wa hiya fardhu ainin ala kulli muslimin balighin aqilin dhakarin hurrin mustawtinin bibina'in yashmaluhu ismun wahid. Sala hiyo salatu aljumaa ni fardhi ya lazima kwa kila Muislamu, fardhu ainin ala kulli muslim, ni fardhi ya lazima kwa kila Muislamu, baligh, aliyebaligh, dhakarin, mwanamume, hurrin, muungwana, mustawtinin bibina'in yashmaluhu ismun wahid, mwenyeji katika mji ambao hukusanywa jina moja, bibina'in, katika majengo ambayo yashmaluhu ismun wahid, hukusanya jina moja majengo hayo. Maanake mji au kijiji, wako katika kijiji kimoja, wako katika mji mmoja. Waman hadharaha mimman la tajibu alayhi ajza'atuhu, na atakayehudhuria aljumaa katika watu ambao si lazima kusali aljumaa itamtosheleza. Waman hadharaha mimman la tajibu alayhi ajza'atuhu, atakayehudhuria aljumaa katika watu ambao si lazima wao kusali aljumaa ajza'atuhu, itamtosheleza. Mgonjwa si lazima. Msafiri sio lazima kusali aljumaa kwa sababu si mji wake huu, lakini akifika msikitini watu wanasali aljumaa akasali, inamtosheleza, haina haja tena kusali dhuhuri yeye. Kadhalika huyo mgonjwa, mwanamke si lazima kusali aljumaa, lakini ikiwa kuna sehemu za wanawake akahudhuria akasali msikitini, inamtosheleza bila kusali tena salatu adhuhur. Qala wa kama sharaa Allahu lilmuslimina adaa salati aljamaa fi masajidi ahyaihim fi salawatihim alkhams fi kulli yawmin wa layla, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowawekea Waislamu watekeleze sala za jamaa katika misikiti ya mitaa yao katika sala zao tano kila mchana na usiku. Faqad sharaa Allahu lahum iltiqaa fi masjidin jami'in liadai salati aljumaa. Allah pia amewekea Waislamu kukutana katika msikiti jame, msikiti wenye kukusanya kwa kutekeleza sala hii ya aljumaa, kama vile ilivyowajibu aini kwa sala za jamaa, na pia ni lazima salatul jumaa misikitini. Liadai salati aljumaa yajma'u ahali alqarya dhati alahya fi kulli usbu'in, msikiti jame ambao utakusanya watu wa ule mji, dhati alahyai, wale wenye mitaa ile, fi kulli usbu'in, kila wiki, liadai salati aljumaa, kwa ajili ya kutekeleza sala hii ya aljumaa, fi yaumi idihimul usbu'i, yaumi aljumaa, katika siku ya idi yao ya wiki. Hii ni siku ya wiki, idi ya wiki, yaumul jumaa. ويدل لتسمية يوم الجمعة يوم عيد ما رواه البخاري في صحيحه. Dalili ya kuitwa siku ya Ijumaa kwamba ni siku ya Idi ni hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari fi sahihihi an Abi Ubaid maula ibn Azhar qala thumma shahidtu al-Eid ma Uthman ibn Affan, kisha nikashuhudia Idi, nikahudhuria Idi pamoja na Uthman ibn Affan. Wa kana dhalika yaumul jumaa, ilikuwa hiyo ni siku ya Ijumaa. Fasalla qabla alkhutba, akasali kabla ya khutba. Thumma khataba, kisha akatoa khutba. Faqala ya ayuha nnas inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi idani, hii ni siku ambapo zimekusanyika katika siku hii idi mbili, Idul Fitri na Idu aljumaa, sawa, au Idul Adha na Idu aljumaa. Hadithi hii inathibitisha kwamba siku ya Ijumaa pia ni idi kwa Waislamu. Ndio hii qad ijtamaa lakum fihi idani, zimekusanyika katika siku hii idi mbili, yani aidha Idul Fitri na siku ya Ijumaa, au Idul Adha na siku ya Ijumaa. Kwa hadithi hii ndiyo dalili ya kwamba yaumul Jumaa inaitwa yauma idin, siku ya idi kwa Waislamu. Wala tasihu min kafir, haitasihi salatu aljumaa kwa kafiri, lianna sharta qabuli alibada alislam, sababu sharti ya kukubaliwa ibada ni Uislamu. Walkafiru amaluhu mardudun, kafiri amali zake zote zinakataliwa. Liqauli llahi ta'ala waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tukayafanya yale walioyafanya katika ibada tukajalia ni haba'an manthura, vumbi lenye kutawanywa. Kafiri akifanya amal, akitoa sadaka, akijenga msikiti, hana thawabu hata moja, hana thawabu hata moja, si ndio? Ndio aya inathibitisha hivyo. Afanye, ajenge msikiti, tutaswali sisi. Atoe sadaka pale wale waliochukua kwa nani yule, atoa sadaka, lakini hana kitu, hana thawabu. Sababu gani? Sharti ya kukubaliwa amali njema ni Uislamu, sawa? Ni Uislamu. Wala tajibu ala saghirin au majnun, haitapasa salatul juma kwa mtoto au mwenda wazimu, liannahuma ghairu mukallafaini, sababu wao bado hawajakalifishwa na sheria. Mtoto, mwenda wazimu, hawa si mukallafaini, si lazima kusali salatul jumaa pia na sala nyingine. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qal rufi'a alqalamu an thalath, imeondoshwa kalamu kwa watu watatu. Anin naimi hatta yastayqid, mwenye kulala mpaka aamke. Mwenye kulala hapati madhambi. Mwenye kulala akapitikiwa salatul fajr imempita, ameamka saa 2 asubuhi kwa sababu ya usingizi, hakusikia adhana, hakusikia alamu yoyote iliyomwamsha, huyu hana madhambi. Ndio rufi alqalamu an thalatha, anin naimi hatta yastayqid, mwenye kulala mpaka amke, idhan hana madhambi. Wa anis saghiri, pia mtoto haandikiwi madhambi hatta yakbura, mpaka awe mkubwa. Akiwa mkubwa akifanya madhambi anaandikiwa madhambi. Wa anil majnun, pia imeondolewa kalamu ya kuandikiwa madhambi mwenda wazimu ameondolewa, hatta yaqila, mpaka apate akili, au yufika, au uondoke ule wazimu wake. Hawa watatu ndio hawaandikiwi madhambi, lakini wengineo wote wanaandikiwa madhambi wakifanya madhambi. Rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa huwa hadithun sahihun. Wanzur irwa al-Ghalil lil-Albani. Wala tajibu ala imra'a, wala haipasi salatu aljumaa kwa mwanamke, haipasi kwa mwanamke. Wa mwanzo kafiri haisihi, wa pili mwanamke si lazima kusali aljumaa. Lihadithi la tamna'u imaa Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna, msiwazuie misikiti ya Allah hawa wanawake vijakazi wa Allah. Na imetangulia hadithi hiyo kusema kwamba wabuyutuhunna khairul lahunna, nyumbani kwao ni bora kwao. Kusali nyumbani wanawake ni bora kuliko kusali misikitini. Kwa wanawake nyumbani wanasali salatu dhuhur siku za Ijumaa, wao wanasali dhuhur, hawasali salatu aljumaa. Lakini akija msikitini, kama kuna sehemu za wanawake akisali sala inasihi. Ndio maana haipasi, si lazima, lakini akiwahi akidiriki inasihi. Wa amma al-abdu fa fi adami wujubiha alayhi khilaf, ama mtumwa Ama mtumwa kutokuwa lazima aljumaa kwake kuna tofauti baina ya maulama. Mtumwa fa fi adami wujubiha alayhi khilaf, kutokuwa wajibu aljumaa kwa mtumwa kuna khilaf baina ya maulama. Wa fi sunan Abi Dauda biisnadin sahihin an Tariq ibn Shihab عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الجمعة حق واجب على كل مسلم في جماعة. Jumaa ni haki ya lazima kwa kila Muislamu fi jamaa, tena iswaliwe jamaa. Huwezi ukasali peke yako aljumaa. Aljum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jamaa. Ijumaa ni haki ya lazima kwa kila Muislamu kusali jamaa, illa arba'a, isipokuwa watu wanne wao si lazima. Abdun mamlukun, mtumwa aliyemilikiwa, au imra'atun, mwanamke, au sabiyun, au mtoto, au maridhun, au mgonjwa. Hawa si lazima kusali Ijumaa. Na hadithi nyingine, msafiri, musafir pia si lazima. Qala Abu Daud, Tariq ibn Shihab qad ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa lam yasma' minhu shay'an. Usahabi Tariq ibn Shihab alimuona Mtume sallam, lakini hajapokea kwake kitu chochote, hajasikia kwa Mtume hadithi yoyote. Huyo ni sahabi, lakini hajasikia kwa Mtume shay'an, yani hadithi yoyote kuipokea kwa Mtume yeye hajapokea. Na mursalu sahabi ni hujja. Sasa hii inaitwa mursal sababu hakupokea moja kwa moja kwa Mtume, lakini mursalu sahabi ni hujja. Watajibu ala ahli alqura walmudun almustawtinina, ni lazima sala hii salatul jumaa kwa watu wa vijijini na watu wa mijini, almudun almustawtinin, wenyeji pale wanaoishi pale. Wala tasihu min ghairihim, haitasihi salatul jumaa kwa wengineo. Kalbawadi ruhali, kama kule bawadi mashambani, wasafiri wale albawadi walio mashambani na ruhal wasafiri, haitapasa. Wa idha hadarat aljum'a wa idha hadarat almar'atu aljum'ata ajza'atha 'an adh-dhuhr, mwanamke akihudhuria aljumaa itamtosheleza na dhuhuri, hata swali ya dhuhuri tena. Ikiwa amehudhuria aljumaa akasali na wanaume hapa msikitini, hatarudi tena nyumbani akasali dhuhuri, itamtosheleza aljumaa hiyo. Qauluhu wa in adraka rak'atan atammaha jum'a wa illa atammaha dhuhra, mtu akidiriki rakaa moja ya imamu salatul jumaa, maamuma akidiriki rakaa moja ya imamu atammaha jumaa, ataikamilisha hali ya kuwa ni aljumaa. Akidiriki imamu katika rakaa ya mwisho ya pili ya aljumaa, imamu akakata shahud na yeye akakata shahud, imamu akitoa salamu, maamuma huyu atasali rakaa moja tu aljumaa, ameidiriki huyu. Ndio wa in adraka rak'atan atammaha jumaa, maamuma akidiriki rakaa moja ya imamu ya salatu aljumaa ataikamilisha hiyo aljumaa, ataongezea rakaa moja inakuwa aljumaa. Wa illa, vinginevyo, atammaha dhuhra, ataitimiza hali ya kuwa ni ya dhuhur. Yani hakudiriki hata rakaa moja. Alifika pale msikitini, imamu anainuka katika rukuu ya rakaa ya pili, sami Allahu liman hamida, rakaa ya pili hiyo. Maamuma huyu ataingia katika sala ile na sali ya dhuhuri rakaa nne pale pale. Baada ya imamu kutoa salamu ainuke asali rakaa nne, kwa sababu hajadiriki hata rakaa moja ya imamu. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man adraka rak'atan min as-salah faqad adraka as-salah, mwenye kudiriki rakaa moja tu ya sala ndiyo amediriki hiyo sala. Kwa hiyo hii ni kwa aljumaa, hii ni kwa aljumaa, sawa eh? Lakini kwa swala nyingine hata akimdiriki katika tashahudi ya mwisho amediriki ile swala ile jamaa, maamuma ataongeza atasali rakaa nne. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa qad awradahu at-Tirmidhi fi babi ma jaa fi man adraka min al-jum'ati rak'ah. Al-Imam at-Tirmidhi ameweka mlango huu, babu ma jaa fi man adraka min al-jum'a rak'atan. Huu ni mlango kuelezea hadithi iliyokuja kwa mwenye kudiriki rakaa moja ya imamu katika salatu aljumaa.
Waqala hadha hadithun hasanun sahihun wal amalu ala hadha عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. قالوا من أدرك ركعة من الجمعة صلى إليها أخرى، mwenye kudiriki rakaa moja ya salatul jumaa atasali kuongezea hiyo nyingine. Salla ilaiha ukhra, atasali nyingine kuiongezea hiyo moja. Waman adrakahum julusan, na mwenye kuwadiriki maamuma hali ya kuwa wamekaa, salla arbaa, maamuma huyu atasali rakaa nne kamili, sababu hajadiriki hata rakaa moja. Wabihi yaqulu Sufyanu Thauri wa Ibn al-Mubarak والشافعي وأحمد وإسحاق.